Gilly Bonny Online TV.
Kwenye ardhi ya Uganda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Vipers ambao ni mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo ambao unaenda kufungua taswira mpya ya klabu ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu Simba ndio anayeburuza mkia kwenye kundi C. Kundi lake lilikuwa linaongozwa na Raja Casablanca akiwa na alama 6, akifuatiwa na Horoya akiwa na alama 4, lakini akifuatiwa na Vipers akiwa na alama 1, Simba akiwa na alama 0. Kama tunavyofahamu, Simba wataenda kurusha karata yao ya tatu katika michezo yao 6, watakuwa wamebakisha michezo mitatu. Tunafahamu Simba hawakuwa na mwendelezo mzuri katika hizi michezo mitatu ya mwanzo, kwa miwili ikiwa ni ya Champions League, lakini mmoja ukiwa wa ligi ya ndani. Kwa maana Simba tuliona walifungwa dhidi ya Horoya, wakaja wakafungwa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, wakaenda kutoa sare dhidi ya Azam FC na hatimaye wanaenda kurusha karata yao sasa kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vipers. Vipers ni timu kubwa barani, ni timu kubwa pale nchini Uganda, lakini barani Afrika Vipers sio timu kubwa kama ninavyofahamu. Simba na Vipers, Simba ni mkubwa kuliko Vipers kwa mafanikio. Simba akicheza fainali tatu, mbili akiwa ni klabu bingwa barani Afrika, moja ikiwa ni shirikisho. Lakini kwa upande wa Vipers mafanikio yao makubwa ni ya kucheza hatua hii ya makundi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kocha ambaye aliyowapeleka Vipers kwenye hatua ya makundi barani Afrika ndiye huyu ambaye kwa sasa anaifundisha kikosi cha Simba, Robertinho Brazil, ambaye atakuwa na kibarua kigumu pale siku ya Jumamosi, maana ya kesho, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata matokeo. Ikitokea Simba wamepoteza mchezo huu kwa maana ya sare ama kufungwa, itawakatisha tamaa kabisa kusonga mbele kwenye hatua ya inayofuata kwa maana ya nusu finali. Itakuwa ni amejiweka katika wakati mgumu kwenye kundi lake, kwa maana kundi lake itaangalia matokeo ya Raja Casablanca dhidi ya Horoya ya kule Guinea. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwa magumu kwa upande wa Simba. Kikosi cha Simba kikiondoka na full squad ya wachezaji 25, magolikipa watatu Ben Kokulanya, Aishi Salum Manula na Ali Salim. Lakini kwenye upande wa walinzi yuko Mohamed Ouattara, Inonga Baka, Joash Onyango, Kennedy Wilson, Juma, Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael, Israel Patrick Mwenda, Shomari Kapombe. Lakini pia kwenye upande wa viungo yuko Mzamiru Yasin Selemba, lakini pia yupo Sadio Kanouté ambaye alikosekana kwenye mchezo wa Raja Casablanca, sasa amerejea. Lakini pia yuko pale Jonas Gerald Mkude Nungunungu, lakini pia Ismail Ahmed Sawadogo yuko ni upande wa viungo. Yupo Clatous Chota Chama, lakini kwenye upande wa washambuliaji Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke, John Rafael Bocco, Kibrianis Habibu Haji Kiombo, yuko pale Pepe Ousmane Sakho, Agustin Oka, General Moses Phiri. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kitakuwa na kazi ya kuhakikisha Simba inapata alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Vipers ambao wameonekana kutaka kabisa mchezo huu kwa sababu ikifanikiwa Vipers kuwafunga Simba watajiweka katika nafasi nzuri kufikisha idadi ya alama 4 ambayo itawafanya kuwa katika eneo zuri la kundi lao. Kwa hiyo mpaka sasa Simba mafanikio ya kufuzu kwenye hatua ya inayofuata kwa maana ya robo finali ni yanazidi kupungua, kwa maana mchezo wa kesho ndio utaenda kutoa tathmini nzima ya Simba Sports Club kwenye hii kundi lake kwamba ataweza kupita ama la hawezi kupita, kwa sababu Simba itamlazimu aje ashinde nyumbani dhidi ya Vipers, lakini amfunge Vipers nyumbani kwake, amfunge Horoya, lakini pia amfunge Raja Casablanca nyumbani kwake kwa maana ya Morocco kule, ili aweze kupata kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kikosi cha Simba kiliwasili jana usiku, leo kimefanya mazoezi asubuhi kwa ajili ya kujiweka sawa, na mchana watanyoosha kwa maana katika uwanja ambao utakuwa unachezwa mechi kesho. Simba watashuka dimbani ili kutafuta alama tatu mbele ya Vipers. Vipers ambayo nao wanataka kuwaonyesha Simba kwamba hatukuwepo hapa kwa bahati mbaya, kama tuliweza kumfunga TP Englebert Mazembe pasi na shaka, basi Simba pia anaweza kufungwa. Ni wakati wa kocha Robertinho ambaye zamani alikuwa ni kocha wa Vipers, sasa ni kocha wa Simba, kuchanga vizuri karata zake ili kuhakikisha kwamba Simba Sports Club wanavuka kwenye hatua hii na kusonga mbele. Huenda hii mechi ikawa ndio historia kubwa kwenye upande wa Simba, lakini ikawa historia kubwa kwa kocha Robertinho. Kutokea Uganda tunaendelea kujuzana kile kinachoendelea.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.